Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, kama ilivyoada, mimi naitwa Mr. Ma Promo, na kama nilivyo kawaida, mimi nakuletea interview ambazo unaweza ukajiuliza huyu jamaa vipi. Tumekuja huku ndani ndani kuhakikisha kwamba tunampata huyu mshikaji ambayo sura yake sio ngeni, amekuwa trend sana hapa katikati, lakini watu wanakujua kabisa wewe ndo mpenzi wake na Mama Amina. Watu wanajiuliza maswali mengi sana ambayo nadhani kwenye interview ya BinaTv wataenda kujua kila kitu. Mambo vipi lakini?
Kama kawaida.
Falme falme, mambo yanaendaje?
Kama namshukuru Mungu ndugu yangu.
Unyama bro. Sasa maisha yamebadilika kwa kipindi hichi cha wewe kuwa karibu na Mama Amina, ama hata huko nyuma ulikuwa hivi?
Hata huko nyuma nilikuwa hivi hivi tu.
Harakati hizi hizi za muziki.
Harakati zangu ndo hizi hizi za muziki.
Hongera sana bro. Mnafanya vizuri, mnamsimamia Mama Amina vizuri, na sasa hivi ni kati ya wasanii ambao ni chipukizi na wanafanya vizuri, pamoja kwamba ana mapungufu ya kibinadamu alionayo, lakini still watu wanaona jitihada zenu. Ukiona Mama Amina anafanya vizuri afu nyie ndo mpo nyuma yake, mnajisikiaje?
Tunamshukuru Mungu kwa vile sio rahisi. Kwa mtu kama Amina sio rahisi. Sema namshukuru Mungu mpaka sasa hivi alipofikia, mpaka Watanzania wenyewe wanaona tofauti na mara ya kwanza ilivyokuwa.
Kumsimamia kwanza. Yes. Kabisa. Jitihada zenu zinaonekana.
Namshukuru Mungu sana na alivyotuonyeshea njia, na sisi wenyewe namshukuru Mungu atujalia kama vile sasa hivi tunavyomuona, mapungufu madogo madogo ashaanza kupungua, lakini la hivyo namshukuru yani kikubwa ni Mungu tu yani.
Kabisa, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi kabisa.
Kabisa. Kuna mtu anakutazama anatamani kujua mlikutanaje na Mama Amina ile siku ya kwanza unajuana naye, kwa sababu hakuwa Mama Amina ambaye sasa tunamjua sisi star na nini kwenye social media na ana trend. Wewe ulimjua akiwa ni mtu wa kawaida kama mtu mwingine. Ilikuwaje siku ya kwanza?
Siku ya kwanza watu tulienda kwenye show Longoni na sehemu panaitwa Kigamboni huko Longoni. Ndio anapenda sana. Sasa siku hiyo sasa tulienda na Pacheco, Elisha, tulienda kupiga show. Badala ya kutoka pale akang'ang'ania sana. Nataka kuimba, nataka kuimba. Kaambia Pacheco bwana, mpe nafasi yeye.
Nafasi.
Kamtolea hata nyimbo na ajienjoyie tu mwenyewe. Mpaka alimng'ang'ania sana. Basi akampa shilingi kiasi kadhaa cha kufika studio. Kweli akafika studio, sema tuko na mambo mengi. Tuko na show siku ya kwanza.
Siku ya kwanza baada ya kuonana naye kwenye show Kigamboni, mkampa nauli, ila siku ya kupanda kwenye kuimba.
Tukampa nauli na tukampa akupanda na tukupanda naye, lakini baada ya kumpa nauli akakaa siku ile ile asubuhi akafika studio. Kweli alitukuta. Sema alikuta sasa sisi tuko na mambo mengine.
Kwa studio alikuwa anapafahamu au kuna mtu alimuelekeza au mlimuelekeza?
Nani tulimpa maelekezo, ukifika Mbagala pale ulizia sehemu fulani na kule ni maarufu sana.
Kumbe ukimuelekeza kitu ana
Anaelewa. Yaani kama ukimwelekeza kitu anaelewa.
Kwa akafika hiyo siku ya kwanza.
Akafika siku ya kwanza tujapata bahati sana ya muda mwingi kukaa naye. Tukamwambia basi pumzika, baadaye baadaye taenda nyumbani, tukirudi tutakupigia simu au tutakapokutana utakuja. Atukaa, tuliondoka, turudi, tulikaa hata siku nyingi. Akazuka tufu.
Ye mwenyewe bila appointment bila nini.
Nimekuja. Nimekuja. Tukampokea, tukakaa naye pale mpaka baadaye baadaye akaambia Pacheco, toke studio kaimbe. Akaimba. Sema baada muda kadhaa hivi Pacheco akachukua ile ngoma ile akaanza kuwasikilizisha watu. Bana sikiliza hii ngoma hii ndio ile tia mguu.
Nasikia.
Sikiliza hii ngoma kweli, wakasikiliza sikiliza watu, najua maoni ya watu.
Yeah, yes.
Hii ngoma mbona kubwa hii?
Mbona inaondoka hii?
Mbona inaondoka? Tafuta mtu mwingine atie sauti. Akatafuta Mkadebe akatoa sauti. Mambo ndo kama hivyo, Mungu kaipokea na Watanzania wakaipokea kwa ukubwa.
Yes. Kwa sababu wasanii mnakuwa mnawajua pale pale studio kwamba akiingiza huyu atafanya hivi na hivi, yes. Ama producer wana huo uwezo.
Kaa poa tu.
Kabisa.
Katoka ile tia mguu, Mungu akabesi, akapata msaada tena kwa dada Maua Sama, naye akasema sasa ni msupport. Akamsupport, ikatolewa remix. Remix fresh, namshukuru Mama Amina huyo hapa, huyu wa Tanzania wapo naye.
Mama Amina huyu hapa. Kabisa. Kati ya watu ambao wana trend sana huko social media, ukiingia TikTok Mama Amina lazima ukutane naye tu, hakuna namna ambavyo utakosa kukutana naye. Kuna namna na nyinyi mnaangalia zile clip mnasema, "Hey, ila Mama Amina naye."
Mama Amina hakuna sema sipojulikana. So Dodoma, so wapi, so mkoa wote utakapoenda Dar es Salaam hiyo kashindwa Mama Amina kujulikana.
Kabisa.
Sisi tulifika mpaka Dodoma, Dodoma tukashangaa tu tumepaki gari, tumenunua vinywaji. Mtu anamuita mami na alikuwa mpaka huku.
Mpaka na huku.
Kweli Mungu kamuona sana.
Kabisa. Kuna utakuwa utaniambia kama niko sahihi kwamba kuna uwezekano kukupenda yeye kimapenzi kumechangia kumtuliza Mama Amina au kufanya naye kazi kirahisi kuliko ambavyo ingekuwa kwamba hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea.
Yaani kimapenzi ndio nasababisha ni kwa vile mwenyewe ndani ya moyo wake ananipenda sana na mimi nampenda. Shona bwana. Kwa hiyo sasa ndio amechangia sana msaada mkubwa sana kufanya kazi yani. Yaani bila mimi hapa kwa hiyo hakiwezekani kitu chochote.
Lakini ukizungumza kitu, ukizungumza wewe kama mpenzi,
Wewe nyamaza na nyamaza, fanya hichi anafanya. Kwa vile ananisikiza mimi hapa, ndio maana popote utakapomwona Mama Amina lazima mimi niwepo.
lazima uwepo kwa ajili ya kucontrol mambo.
Lazima niwepo.
Kwa maana hivyo anavuruga.
Hakuna kushuti pale kama hapa mimi naondoka.
Wewe jambo linaharibika.
Linaharibika kila kitu.
Ilikuwaje sasa siku ya kwanza, yani ilikuwaje hiyo chemistry ya mapenzi ikatokea?
Ya kwanza bwana kwa mwana mchumbage alikuwa DJ Fanikiwa.
Alikuwa na mpenzi kabla yako wewe.
Kabla ya kwangu mimi kwa DJ Fanikiwa alienda kwenye show kwa kurudi sasa. Bahati mbaya walizinguana njiani. Msanii anataka kubakia aendelee kuimba, aendelee na watu wake.
DJ naye anataka kuondoka.
Vijana ambao turudi nyumbani, sitaki tushamaliza kupiga show tuondoke. Hapo ndio ugomvi ulipoanzia.
So, Mama Amina ni mtu wa vibe.
Mtu wa vibe. Nikamchukua mimi siku hiyo maana kule nyumbani kule kuna Simba ya Sasa Kilamba. Kule maana kuna washikaji zangu. Kuna uwanja kule afu kuna watu wengine wanapiga piga ngoma. Afu na kipindi kile cha kampeni kile kuna watu wale wa CCM. Basi tangu nilipompeleka huko basi ndio akitaka kwenda sehemu kwa mfalme, akitaka kutoroka kwa Pacheco anaambia nenda kwa mfalme. Yaani bila hivyo basi da
Kwa hiyo akakupendea utokea hapo kwa sababu ulikuwa unampa connection.
kutokea hapo.
Tuseme connection ndo zilisababisha akaona mbona
Yaani connection za masela ni yani kwenye wanawake, watoto afagili. Ne masela ona waune ndo
Aya, ndo maana anasema Mbagala na wauni wangu.
wanawake afagili.
Sio vitu vyake kabisa.
Sio vibaya kabisa.
Kabisa. Sasa kuna mtazamaji wangu atataka kujua kwamba sasa mfalme atamuoa Mama Amina au ni kwaje?
Tamua ndo sisi tumetangaza sema mambo tunavyotokea tu hapa kidogo.
Hapa katikati. Lakini unamuoa kabisa.
Mtamua.
Na kuna kipindi ilikuwa inaonekana kama ni mjamzito, picha zikatrend. Ile ilikuwa ni nini? Au
Hapana sio bwana.
hata mama pale anasema ni kweli aliziona hizo picha za
Hapana sikia bwana, ilikuwa vipi bwana, tulitoka kwenye show tukasema ndio tukaenjoy kidogo tukalekale. Kwa hiyo sasa tukashiba sana kesinia siku hiyo. Sasa kuna video nyingine yeye anapenda sana kama akivaa prova au koti, pende kuvaa lazima avae kitopu ndani. Bila hivyo ni kama ukimvasha prova au kitu chochote lazima avue. Sasa kwa sasa kibakiaga na kitopu chake na tumbo kishashiba, kama anavyomjua Mama Amina, ana muda kujibana bana na wala kwenye kula aone aibu.
Ana muda wa kujibanabana, usiwe queen sio vitu vyake.
Kwenye kula ni aone aibu. Yoyote yoyote utakayekaa mbele anakula, maisha mengine yanaendelea.
Anakula. Ana muda. Mama Amina ni au, ukitaka kumzungumzia ni binti wa namna gani? Yaani acha na namna watu wanavyomuona kwenye social media, ila wewe unakaa naye.
Mama Amina ni mtu mzuri tu. Sema ukimchanganya na mwenyewe anakuchanganya. Yaani utakapokuja ndo jinsi anavyokupokea. Ukija kimama mdogo mama mdogo, ukija kibibi bibi, lakini ukija kipenzi wangu mfaume, lazima uache ndala.
We. Ukisema mpenzi wangu
Lazima uache ndala na unaondoka muda huo.
wewe hataki mazoea na
Hataki kwa watoto wa kike. Kwa muone na wale mabazamani wafagili sana. Yeye watu wake waone mbovu 45.
Ndo anakukubali.
Yeye ndo anawakubali 45 ndo anayo.
Lakini ni mtu mwenye wivu sana.
Wivu sana. Ana wivu sana.
Lakini wewe umeamua basi sio shida. Nyumbani wanazungumza nini kwao, labda familia na nini, hiyo iko.
Familia yao fresh, tunaongea nao kila siku.
Na wanasema unachofanya kwa binti yetu tuna
Mpaka wenyewe wazazi wao wenyewe mpaka wanavyomuona sasa hivi wanashukuru Mungu sana. Yaani sisi, yaani ndio tuseme ni mchango mkubwa sana, ni mpaka wazazi wake wenyewe wana appreciate, yani mpaka anatuaminisha.
Yes,
Niishi naye tu fresh na kila kitu.
yes. Kwa sababu kupitia nyie kuna chochote wanapata pia wazazi kupitia yeye.
Yeye wanapata.
Ambacho pia na huenda kwa kawaida tu kisingekuwa kitu rahisi.
Sio kitu rahisi na singe kuna vitu fulani asingefikisha. Sema namshukuru Mungu. Yaani Mungu ndo kila kitu yani.
Kabisa.
Mpaka sasa pale Mama Amina pale wanapomuona Tanzania, lakini wazidi kuonyesha tu support zao. Si kikubwa support zao ndio sisi tufanikishe kila kitu. Bila wao Tanzania kutugia support Mama Amina sio kitu, wala sisi sio kitu. Kinga kama tumeamua kutoa msaada kwa Mama Amina, tutoe msaada tumsaidie, maisha mengine yaendelee.
Kabisa. Kuna namna lakini unajisikia vizuri pale anavyokuwa, kwa mfano kuna ile clip yake na ina trend sana kwamba mjue kwanza shemeji yako, unajua zile. Yaani ni kwamba anakutanguliza sana mbele wewe kuliko yeye kwanza.
Yaani ndo hawezi kufanya chochote bila MFAUME. Ndio hayo kwa kitu nakwambia. Yaani hawezi kufanya kitu chochote bila MFAUME.
Kabisa.
Yeah.
Tumalizie, nitaka nikuulize kuwa kwanza mnafanya vizuri sana na mnampa collab. Kwa mfano kama hapa anashuti video na Chino, sio kitu kidogo. Chino ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Tanzania, na kufanya collab na Mama Amina, unajua inakuwa ni jambo kubwa sana. Kwako wewe ukiona hatua kama hizi na ukiwa wewe unamfahamu Mama Amina vizuri, unajisikiaje?
Ni jambo kubwa sana na jambo la furaha kama kwa Brother Chino kutukubalia kufanya collaborate. Ni jambo kubwa sana. Maana tushafuata wasanii wengine wakatukimbia.
Wasanii wengi walivimba.
Shona bwana. Lakini sisi tunamuomba Mungu bwana, Brother Chino bwana tukampigia simu bwana, sina ngoma yetu hapa, tukamtumia data. Kasikiliza kutaka mambo mengi. Tumefanya kazi fresh, namshukuru Mungu, na coming soon hapo inakaribia kutoka.
Wasanii au mlio wa cheki wao walitoa sababu zipi?
Hawa wasanii wakubwa hauwezi kuwataja.
We.
Wasanii wakubwa lakini wametuvimbia.
Walizingua kabisa.
Sema tunashukuru Mungu. Coming soon kibao chetu kinatoka na Mungu, na naamini Mungu atasimamia sana, itatembea tu kama tia mguu tia.
Yes.
Na Tanzania mtupokee kwa ukubwa sana katika nyimbo yetu ya Nuna Nuna.
Kabisa kabisa. Mimi ni kushukuru sana na amini pia kwa sababu mpo nyuma ya Mama Amina, atazidi kufanya makubwa sana. Wenda huko mbele au waliowakataa wakataka kwa kufanya collab, unajua inatokea.
Ndio maana siwezi kuwataja au huwezi kuwataja ujui kwa vile washa management ishaongea nayo, vitu vimeisha, mambo mengine yanaendelea, maisha mengine yanaendelea.
Kabisa kabisa. Neno kwa mashabiki wenu ndoa sasa, hapo tunakuja kupiga mpunga lini?
Ndoa tulisema mwezi wa 12 tarehe 20. Na imani hapa tunaweka vitu sawa kwa vile hilo janga la taifa lililotokea, sema tunaweka mambo sawa. Taambia mashabiki zetu msiwaze, tunawapenda sana, lazima muwepo.
Au sio? Na sisi tutakuwepo pale. Na sisi tutakuwepo pale.
Sasa kama mjakuwepo nyinyi, sasa tutakuwepo kina nani sasa?
Au sio? Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Sawa mkubwa.
Umetisha.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.